العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kuzungumza kuhusiana na Qur'ani wiki iliyopita, tukaona kuna mafungamano makubwa sana kati ya Qur'ani na Qiyamul Layl. Tukaonelea insha Allah katika wiki hii tukigusie kidogo Qiyamul Layl. Na Qiyamul Layl ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na kuifanya sheria kuanzia kwa manabii waliokuwa kabla ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na maana ya Qiyamul Layl ni kisimamo anachosimama mtu swala ya sunna kuanzia baada ya swala ya maghribi. Wapo wanaosema kuanzia baada ya salatul isha mpaka salatu subh. Hiki ndiyo qiyamul layl. Na wengi huwa wanajiuliza utofauti kati wa qiyamul layl, tahajjud na witr. Qiyamul layl kinakusanya zote hizi kwa sababu ni kisimamo cha usiku. Tahajjud ni swala ambayo mtu anaiswali lakini inatanguliwa na kulala kwanza. Mtu anaanza kulala, akiamka anaswali, hiyo ndiyo tahajjud. Ama witri ni swala yenyewe ambayo biittifaqi ulama inaanza baada ya salat al-isha, ambayo inakuwa aidha rakaa moja, tatu, tano, saba, tisa na haizidi 11. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama usiku, fayusalli arba'a rakaat, anasali rakaa nne, fala tasal an husnihinna wa tulihin, usiulize kuhusiana na uzuri pamoja na urefu wa zile swala. Kisha anaswali nne zingine, usiulize kwa urefu na uzuri wa zile swala. Thumma yutiru bithalath. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya witri, qiyamul lail na tahajjud. Hukumu ya swala ya witri ni sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo. Bali baadhi ya wanachuoni, namkusudia Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema ni swala ya wajib, kwa mwenye kuiacha anapata madhambi. Lakini jumhurul ulama wanasema ya kwamba salatul witri ni sunna muakkada. Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi alipoulizwa kuhusiana na mtu ambaye haswali qiyamul laili, alisema huwa rajulu su turaddu shahadatuhu, huyo ni mtu muovu na ushahidi wake haukubaliwi. Na niliwapa kisa hapa wiki iliyopita cha yule mtumwa aliyekuwa anamilikiwa na mmoja kati ya matabi'in ambaye yeye alikuwa ni mtu wa ibada, akamuuza kwa watu ambao kanu la yaqumuna lisalati illa inda adhani alfajr, walikuwa hawaamki kuswali mpaka iadhiniwe salatu alfajr. Alipowagongea usiku, ndio siku kwanza kafika usiku, anawaamsha kuswali qiyamul lail, wanamuuliza huu usiku wote kwani kuna shida? Hapana.
Alfajiri imeadhiniwa? Hapana. Akauliza, antum la taqumuna lisalati illa inda adhani alfajr? Qalu na'am. Yeye akaswali wenyewe akalala. Alivyoamka alirudi kwa ule aliyemuuza, akamwambia ruddani ilaik faqad bi'tani ila qaumin su, nirudishe kwako kwa sababu umeniuza kwa watu ambao ni waovu. Ukihitaji kupima wema wako au uovu wako, jiangalie kwenye hili swala la qiyamul layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ubora wa qiyamul layl anayo maneno, anasema hii qiyamul layl ni dabu salihin, ndiyo mwenendo wa watu wema. Lakini vile vile wa qurbatun ila rabbikum, anasema alaikum biqiyamil layl, shikamaneni na qiyamul layl, fa innahu dabu salihin, kwa sababu qiyamul layl ndiyo mwenendo na utaratibu wa maisha ya watu wema. Wa qurbatun ila rabbikum, na qiyamul layl ni ibada ambayo inakusogeza wewe karibu na Mola wako. Lakini wa mimhatun lilithm, qiyamul layl inayafuta madhambi. Wa kafaratun lisayiat, na ni kafara ya makosa ambayo wewe unayoyafanya. Mtume sallama anamalizia anasema, na qiyamul layl inamkinga mtu na maradhi ya moyo na maradhi ya mwili. Qiyamul layl ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawaongelea waja wake, miongoni mwa sifa alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala alitaja qiyamul layl. Allah akasema, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Miongoni mwa sifa za ibadur rahman, waja wa Ar-Rahman ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wale ambao usiku unapita hali ya kuwa wao aidha wako kwenye sijda au wamesimama, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia sifa za watu wa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im akhidhina bima atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Sifa ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja, anasema kanu qalilan minal layli ma yahjaun, usiku walikuwa wanalala muda mchache sana. Haya yote yanaonyesha ubora wa qiyamul layl. Na Allah kwenye kuwazungumzia hawa watu, Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Sifa za watu wema, tatajafa junubuhum, mbavu zao zinaachana na sehemu ambazo wao wanalala. Kwa nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na hofu na adhabu yake, hivyo wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushie adhabu. Lakini wa tamaan, na wanatamani yale yaliyo ya kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie. Ndugu zangu katika imani, hii ibada kila mtu anaiweza, kila mtu anaweza kuifanya, isipokuwa tumeamua tu kushikamana na kuvipa vipaumbele vitu ambavyo havina umuhimu na sisi. Wallahi kuna watu Kuna mtu anaweza kukaa kwenye TV kuanzia saa 2 analala saa 8. Bali wapo ambao saa 11 adhana ya alfajiri inakaribia, yeye ndio analala. Kuna mwingine kwenye simu. Yupo mtu ambaye anakaa kwenye gemu masaa yote haya. Huyu mtu huwezi kuniambia ya kwamba hawezi akasimama qiyamul layl. Anaweza, isipokuwa hataki. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu katika imani, tuwe ni miongoni mwa waja wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwenye hizo aya ambazo nimezitaja hapo nyuma. Nimalizie na kuonyesha ubora wa qiyamul layl, na pengine nilisema hapa kama si Ibn Sirin basi ni Taus Dhakwan Ibn Kaisan. Moja katika masiku mida ya saa 10 usiku alienda kumtembelea moja kati ya ndugu zake, akamkuta amelala. Anagonga hodi, yule bwana anaamka. Alisema, sikutarajia kama kuna Muislamu muumini muda huu atakuwa amelala, muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala nazala ila samai dunya yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihu khairan wa rizqan fayumnahu. Muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameshuka katika mbingu ya dunia ala wajhin yaliqu bijalalihi. Allah ananadi anasema, ala mustaghfirun yalqa ghafira, hivi ni nani anayehitajia msamaha mimi nimsamehe? Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ala al-arshi stawa, yupo mbingu ya saba katika kursi amekaa. Wallahi thumma wallah, thuluthi ya mwisho ya usiku Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kutoka huko mpaka mbingu ya dunia. Kwa nini? Ili mwenye madhambi Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake, mwenye shida Allah subhanahu wa ta'ala amtatulie shida yake. Nausia kwanza nafsi yangu pamoja na nyinyi, tujitahidi kuwa miongoni mwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaposimama na kusema ni nani mwenye madhambi, umwambie ya Rabbi, mimi nina madhambi, nimekuja nisamehe. Mimi nina shida ya Rabbi, nimekuja nisamehe. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.